Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu msikilizaji wangu. Karibu sana leo katika kipindi cha Maono Endelevu kinachokujia kila siku ya Jumatano kuanzia saa 2 kamili za usiku. Leo katika studio hizi za kanisa zuri la TAG Temboni Nazareth Spiritual Center kitengo cha media, upo nami mtangazaji wako Samueli Meshaki Mafwele, na leo katika kipindi chetu cha Maono Endelevu tutakuwa na mchungaji wetu mzuri atajitambulisha kwenu hapo baadaye. Tutakwenda kuangazia maono endelevu. Ndugu msikilizaji, watumishi wengi wa Mungu wana maono mbalimbali kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kila mtumishi wa Mungu ana maono ya kazi ambayo anaifanya, na leo tunaye mtumishi wa Mungu atakwenda kujitambulisha kwako ndugu msikilizaji wangu. Baba mchungaji, karibu sana katika studio zetu za TAG Temboni.
Nashukuru sana, asante sana. Kwa majina yangu naitwa Evarist Kobelo, ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG pale Boko, eneo la Kibaha. Ninamshukuru Mungu sana sana kuwepo katika studio hizi za Maono Endelevu hapa TAG Temboni. Ninashukuru, asante sana.
Asante sana baba mchungaji kwa utambulisho mzuri ambao umeweza kuleta kwetu. Baba mchungaji, labda tuanze kabisa. Wewe ni nani katika huduma ambayo unaifanya hapo Boko? Karibu sana.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi ni mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG Zumba Mlima Sayuni hapa Boko Mnemela, eneo la Zumba Mlunga.
Baba mchungaji, Zumba kwa mtu anayetokea mjini huku Kibaha akitaka kufika ama anayetokea Mlandizi anawezaje kufika hapo kanisani?
Tunamshukuru Mungu, eneo letu wala halijakaa vibaya jinsi ya kufika. Kwa mtu ambaye anatokea Dar es Salaam, pale Mbezi mwisho kuna haisi ambazo zinaenda kule Boko Mnemela. Ukifika pale ukiuliza haisi zinazoelekea Boko Mnemela watakuelekeza pale, na ukishafika Boko Mnemela utawakuta vijana wa bodaboda pale. Ukiuliza nahitaji kwenda kanisani, kanisa la TAG Zumba eneo la kwa mwanasheria, watakufikisha mpaka hapo hapo kanisani. Lakini pia kwa mtu ambaye unatokea Mlandizi, unafika kituo cha Njueni. Pale kituo cha Njueni kuna bodaboda ziko pale, lakini pia na gari hizo zinazotoka Mbezi zinapita pale pale. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwako kufika ukipanda hizo gari, kwa wewe ambao unatokea Mlandizi.
Asante sana baba mchungaji. Labda baba mchungaji, kanisa lilianza lini? Labda mwaka gani? Lilianzaanza vipi? Karibu.
Kanisa letu la TAG Zumba Mlima Sayuni lilianza rasmi mwaka 2023. Na kuanza kwa kanisa hili tunamshukuru Mungu kwamba Mungu ni Mungu anayeokoa na Mungu ni Mungu ambaye anatembea na watu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, lile kanisa lilianzishwa na watu waliohamia katika lile eneo, na walipoanza lile kanisa hawakuanza kama kanisa, bali walianza kama ni sehemu tu ya wao kuweza kuabudu. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba kwa kuwa wale watu, miongoni mwa wale watu walitokea kanisa la TAG Temboni kwa mchungaji Mesha Kimafele. Wale watu walikuwa wachache, lakini tunamshukuru Mungu, mchungaji Askofu Mesha Kimafele yeye aliweza kufika pale baada ya kupata taarifa kama kuna watu waliompokea Yesu na wameanza kuabudu pale. Hivyo alipofika mchungaji Mesha Kimafele ndipo akaendeleza na kutia moyo na kubatiza wale watu walioamini, na kuanzia hapo basi huduma ikaanza na kanisa likaanza rasmi 2023.
Ni taarifa nzuri sana baba mchungaji. Kwa hiyo tayari kuna waumini ambao wapo hapo.
Ndiyo, waumini wapo kabisa waumini, na siku zinavyozidi kuendelea tunaona kabisa kwamba Mungu anaendelea kuleta watu wengi pale katika kanisa letu la Zumba Mlima Sayuni, na watu wanaokuja, watu wanafunguliwa, watu wanafundishwa neno la Mungu na wanafundishika.
Amina. Baba mchungaji, msikilizaji katika kipindi hiki cha Maono Endelevu angependa kujua labda mwanzo mlikuwa mnaabudia wapi?
Tunamshukuru Mungu kuanzia mwanzo tulipoanza tukawa tunaabudia pale chini ya mti, lakini tunamshukuru Mungu tukajenga tena jengo la mabati na mpaka sasa hivi tunaendelea kuabudia hapo, lakini kwa neema ya Mungu tumekwisha kuanza ujenzi unaoendelea pale unaofanana na kipindi chetu cha kipindi Maono Endelevu. Kwa hiyo na sisi pale tumekwisha kuanzisha ujenzi wa jengo la kudumu sasa.
Amina, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kwa nini mnajenga sasa? Ni kuna kitu gani ambacho kilitokea mkaona kuna umuhimu wa kujenga jengo sasa?
Tumeona kwamba kuna umuhimu wa kujenga jengo la kudumu kutokana kwamba tayari watu wengi wanamwabudu Mungu pale, lakini pia ni eneo ambalo watu wanahamia. Jinsi siku zinavyoendelea tunaona hata lile jengo ambalo tunaabudia kwa sasa limekuwa ni dogo. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu aendelee kutusaidia ili tuendelee kuwa na jengo kubwa zaidi ambalo litaweza kukizi mahitaji yetu kwa wakati huu tunavyokuwa tunaendelea kuongezeka pale ndani ya kanisa.
I see. Mungu ni mwema. Yaani mtumishi wa Mungu kutoka kusalia kwenye mti mpaka mkafanikiwa kuweka mabati, na sasa hivi mnakuja na maono makubwa kabisa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana baba mchungaji. Mungu akubariki sana baba mchungaji.
Amina, amina, utukufu kwa Mungu.
Amina, amina. Na gharama za jengo ambalo linajengwa ni kiasi gani?
Tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi tumekwisha kuanza ujenzi wa lile jengo na umekwisha kugharimu kama milioni 9 ambazo tumekwisha kuzipata na kuzitumia, lakini mpaka lile jengo liweze kukamilika tunahitaji tupate tena kiasi cha pesa kisichopungua milioni 30 na zaidi, na ndipo tutaweza kukamilisha ujenzi wa hili kanisa.
Baba mchungaji, kwa milioni 30 zikipatikana jengo linakamilika kabisa, jengo, plasta, kuezeka, viti vya kukalia na kila kitu, kwa milioni 30 zinatosheleza baba mchungaji?
Kwa hizo milioni 30 nimezungumzia kwa eneo la kuezeka na kwa eneo la kupiga plasta na madirisha. Lakini kwa habari ya viti, huo ni mpango mwingine ambao unahitajika, lakini pia tumeanza kuendelea nao na hatufungi milango pia kwa ajili ya viti.
Amina, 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 amina baba mchungaji. Na mpaka sasa hivi jengo limefikia hatua gani?
Mpaka sasa hivi jengo letu limefikia hatua ambayo Ni hatua ya kwenda kupauliwa sasa.
Labda watu wanaweza kuchangiaje sasa? Kwa mfano msikilizaji wangu wa kipindi cha Maono Endelevu amekusikia baba mchungaji na anaguswa kuchangia ujenzi wa nyumba ya Mungu. Labda anaweza akachangiaje na anawezaje kufikisha lile ambalo anajisikia moyoni mwake kutaka kumjengea Mungu nyumba ya kumwabudu.
Tunamshukuru Mungu kwamba siku hizi tumerahisishiwa, tunayo mitandao ya kijamii, na kwa kusema hivyo tunazo namba zetu za simu ambazo tunazitumia kwa mawasiliano, lakini hizo namba pia zinapokea pesa.
Karibu baba mchungaji. Msikilizaji anataka azichukue azisave kwenye simu yake, aziandike mahali ili Mungu atakapomjalia basi aweze kushirikiana na wewe katika ujenzi wa nyumba ya Mungu. Karibu sana.
Namba ya Tigo ni 07 19 11 56 76. Nitarudia 07 19 11 56 76. Namba ya Voda 07 66 13 56 76. Nitairudia 07 66 13 56 76. Lakini pia kuna namba nyingine ambayo unaweza ukaitumia pia kwa ajili ya mawasiliano, nayo ni 07 16 22 02 03. Nitairudia 07 16 22 02 03. Hizo namba zote unaweza ukazitumia kwa ajili ya mawasiliano kabla haujafanya kitu chochote, na zitapokelewa na mimi mchungaji Evaristi Kobelo, na hiyo Tigo ya 16 itapokelewa na askofu na mchungaji Meshaki Mafere. Kwa hiyo Mungu akubariki sana utakapochukua hatua ya kufanya hivyo kwa ajili ya utumishi uliotukuka mbele za Mungu.
Amina. Baba mchungaji, tunashukuru sana. Nashukuru sana kwa ajili ya mawasiliano hayo muhimu na namna ambavyo mtu anaweza akachangia ujenzi wa kanisa. Labda baba mchungaji, kuna kitu cha kumalizia kutoka kwako? Karibu sana.
Nashukuru sana, asante sana. Katika Biblia pia tunapokuwa tunafanya swala la uchangiaji wa ujenzi, hili sio swala la kibinadamu, ni swala la kimungu, maana Mungu anataka tumwabudu mahali pazuri na mahali ambapo jina lake litatukuzwa. Tukisoma kitabu cha Nabii Hagai ile sura ya kwanza mstari wa 8, maandiko yanasema, pandeni milimani mkalete miti, mkajenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Kwa hiyo tendo la kumjengea Mungu nyumba, tendo la kujitoa na kuchangia kwa ajili ya nyumba ya Mungu ni tendo la kimungu, wala siyo swala la kibinadamu au amri ya mwanadamu. Ni neno la Mungu kabisa. Mungu anatutaka tumwabudu mahali pazuri ambapo yeye mwenyewe atatukuzwa, atapafurahia, lakini pia hata katika maisha yetu pia yatakuwa ni maisha yaliyobarikiwa kimwili na kiroho. Kwa hiyo andiko hili la kitabu cha Nabii Hagai ni andiko mojawapo ambalo linatusaidia Tutambue umuhimu wa kumtolea Mungu katika hali na mali, iwe kwa vingi au kwa vichache tulivyo navyo. Mungu anataka tumtumikie kwa hizo mali zetu. Kwa hiyo nikukaribishe ndugu yangu unayenisikiliza kwa baraka ambazo Mungu amekubariki. Karibu sana, karibu sana tuweze kumtumikia Mungu kwa njia ya uchangiaji wa nyumba ya Mungu, na Mungu akubariki, ayakumbuke maisha yako, ayafanye maisha yako kuwa ya thamani mbele zake na mbele za watu wote, na Mungu akubariki sana.
Amina baba mchungaji. Na kipekee ninakushukuru sana kwa kutoa muda wako baba mchungaji na kuja kwenye kipindi chetu siku hii ya leo cha Maono Endelevu. Asante sana baba mchungaji kwa muda wako ambao umeutumia kuja mahali hapa. Labda baba mchungaji, nitoe tu nafasi kwako sasa ya kuhitimisha kwa maombi na kumshukuru Mungu na pia kumwombea msikilizaji ambaye amekuwa na kusikiliza, mkabidhi pia mikononi mwa Mungu. Karibu baba mchungaji kwa ajili ya maombi.
Kabla sijaenda kuahirisha au kumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki na kwa ndugu zetu wasikilizaji, nipende kukushukuru kwa kuweza kunipa nafasi hii, kunikaribisha katika studio zetu nzuri kabisa za hapa TAG Temboni katika kipindi chetu cha Maono Endelevu. Mungu akubariki sana sana, ninashukuru. Basi wakati huu naomba niweze kumshukuru Mungu na kutamka baraka ndani ya studio hizi na kwa ndugu zetu wasikilizaji wote waliokuwa pamoja nasi wakitufuatilia. Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, uketie mahali pa juu, mahali palipoinuka, tunayo kila sababu Mungu wa neema ya kulitukuza na kukuabudu wewe Mungu kwa jina lako lililotukuka. Asante Mungu wa neema kwa ajili ya kibali na nafasi hii ambayo umetupa Mungu wa neema. Tumeingia mahali hapa Mungu wa neema, tukinena kwa habari za ufalme wako Mungu wa mbingu na nchi. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya studio hizi Mungu wa neema. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya wasikilizaji wote e Bwana, waliokaa na kutufuatilia kuanzia mwanzo wa kipindi hiki na mpaka mwisho wa kipindi hiki. Baba Mungu wa neema, ufanyike baraka juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nasi Mungu wa neema, tunapoahirisha kipindi hiki Mungu mwaminifu, tunakuomba Mungu wa neema, Baba, kipindi hiki kiendelee kuwa baraka kwa ajili ya kazi yako, kwa neema ya Mungu ukiwaleta walio wengi kunena habari zako katika kipindi hiki. Yehova, tunakushukuru na jina lako libarikiwe na jina lako litukuzwe kupitia jina kuu la Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu. Amen.
Amen, amen, amen. Amina. Asante msikilizaji wangu.